Lakini wakati ulikuwa unahubiri hausikii njaa, lakini kwako ati umechelewa sana, huwa unakula saa 6, lakini wanakuletea habari kwamba unaenda kuhubiri na unahubiri kitu saa 7 ama saa 8 ama saa 9, lakini unapokaa hausikii njaa. Kwa nini? Kwa sababu unatimiza kile ambacho Bwana ameweka ndani mwako, sasa kinakusustain kama yule amekula chakula. Na maajabu, ukimaliza tu kukula, ukimaliza tu kuhubiri, pap, unasikia njaa mpaka hata kutembea huwezi. Kumbe kutimiza kile ambacho Mungu aliweka ndani mwako ni sawasawa na kukula chakula. Yesu akasema ya kwamba chakula changu ninyi hamkijui. Basi nyingine anasema hivyo, chakula changu ninyi hamkijui, lakini chakula changu ni kutenda mapenzi ya Bwana, kutimiza kile ambacho Mungu aliweka ndani mwako, kukikamilisha. Kuna watu wengi wapendwa, tuko na wao kanisani humu. Hapo siwezi kusema hawapo, wamo, wana huduma nzuri sana, wamekabidhiwa ama walipatiwa huduma nzuri sana, wana uhusiano ulio mzuri sana na Kristo, lakini shida ni kutimiza, kukamilisha kile Mungu aliweka ndani mwao. Sasa nikwambie, kama ukitenda mapenzi ya Bwana ama kutimiza kile Mungu aliweka ndani mwako, kinakuwa sawa sawa kama umekula chakula. Na kama hautimizi, je? Ni kama yule hajakula. Na kama haujakula sasa hauna nguvu. Kama haujakula sasa unaweza kuwa mgonjwa, maana hakuna protection. Kama haujakula, kama hautatimiza kile kinachohitajika, ndio unaona matatizo, ndio unaona shida, ndio unaona mambo yanakupitia kila mara kwa mara, maana hauna kile kinachokufanya ushinde. Hamjanifuata vizuri, itabidi niwaambie kwa lugha yangu. Kama hii sasa, jaribu kubadilishia kiburangati, kama umekaa na kiburangati pale ama na mtu hapati hii lugha, nisaidie, nataka nisaidie mtu wangu huyu. Kali sonya wakora wamalilisia namwe wakamilisia huduma niyo welekana mukarikari mwo olina bulayi bwene ng'omundu ukhalile syakhulya ta. Nono omundu ukhalile syakhulya ta sali ne kamani ta, bulwale nabwicha bubirirawo busa, enjala neicha ebirirawo busa. Yaani kila kitu kilicho kibaya kinapokuja, maana hana nguvu, hana uwezo, hana kizuizi chochote, hana kile ambacho kitafanya akue ama akue. Sasa anakuwa weak,
Amen.
anakuwa mdhaifu. Kwa nini? Anadaiwa. Mungu anamdai kitu ambacho kinahitajika akitekeleze. Wapendwa, nataka niwaambie kwamba kuna mambo mengine yanafanyika katika maisha yetu, sio eti kwa sababu ya hali ama kwa sababu ya shetani amekufuatilia, lakini haujatimiza huduma ile Mungu aliweka ndani mwako. Hii kanisa ya Pentekote ya Kipefa kuna waanzilishi nanganga mayunabi nandi mukhana wa Rispa mayunuyu abantu baba wana youth ba kwanza hana yaba 70 ngapi? Unakumbuka kweli? Haukumbuki mwaka, lakini ilikuwa wakati wa kutimiliza huduma iliyowekwa ndani mwao. Kama inahitajika waende waombee wazimu ama Mgonjwa ako mahali, moyo unakataa hata kukula,